Niangalie mimi, niangalie. Unaniona? Unaniona? Ninamuona mwanamke ukiwa umelala anaingia kwenye chumba chako anaanza kucheza ngoma. Umenisikia? Bwana Yesu, ninaamuru huyu binti amuone huyo mama. Saba! Touch. Shika hapa. Umemwona nani? Umesema anaitwa nani? Wakati nakuombea umeona nini?
Baba, huyu mwanamke alikuwa ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Ehe.
Maana ni mama wa makamu makamu. Kwa hiyo mimi nilivamia hapa nikamwona kama vile mama mwenye hekima maana alivyo. Nikanapenda sana kumuelezea mambo yangu. Nikipata shida namuelezea.
Ehe.
Kuna kisiku ulinifungua pia ukaniombea. Lakini kabla hapo nilikuwa namuota.
Ulikuwa unamuota?
Ndio.
Ehe.
Siamini.
Ulikuwa uamini?
Ndio. Alikuwa anakuja.
Alikwambia nini?
Sasa siku moja nimekaa barazani. Akaja, tukawa tunapiga story, akaniambia hivi, Mama Jovena, kuna rafiki yangu. Akanitajia huyo mwanamke ambaye anacheza wote chama. Akaniambia mwezi wa kwanza anajifungua, lakini nimeota eti akijifungua anakufa.
Nani anaelewa maana yake? Eh? Yaani huyo mama anamwambia huyu kwamba kuna rafiki yake. Sijui nyie mnaelewa mambo ya rohoni au nyie mnakaaga kaaga tu. Anamueleza kuna rafiki yake ameota atakapojifungua atafanyaje? Maana yake nini? Maana yake anamsemea na huyu ni rafiki. Kwa hiyo yule mama wakati anaongea naye maana yake alikuwa anamroga. Haya, msikilize. Ehe. Akakwambia?
Akaniambia atakapojifungua tu atakufa, ila roho yangu inauma. Nikamwambiaje? Sasa tutamsaidiaje? Maana hata Mungu hamjui. Kwa tutafanyaje? Akasema mimi mwenyewe sijui. Ila ni kila nikikaa tu nikikaa tu hiyo ndoto inanijia. Yule rafiki yangu atakufa. Sasa maana namba mwezi wa kwanza una najifungua. Lakini jana nikamwona mama amekuja. Sasa nikajiuliza, mbona bado hajajifungua? Sasa mimi sikujua kinachoendelea, nikapotezea tu. Maana nilimpita nikamsalimia, hakuitikia. Nikamuulizaje, Masani mpaka nimekusalimia afu hujaitikia? Akanijibu, maana nimeitikia tu. Sasa usiku nikamwomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu nielezee kuhusu mwanamke, maana simuelewi na ni mtu ambaye nilikuwa namwamini sana.
Ehe.
Usiku nilipolala nikamwota amekaa na wanawake wengine sikuwajua, ila nilimwona tu yeye amekaa mlangoni, kama kuna vitu ananifanyia.
Amekaa kwenye mlango wako?
Kwenye mlango wake. Kama kuna vitu ananifanyia lakini sikuelewa. Baadaye ndoto ikakata.
Kuanzia leo afe. Akikufuata aone moto. Na wewe utakufa kwa sababu ya kujifungua, kwa kuwa ule upako nilio nao nimekuambukiza, ile roho itakaa kwako. Na hesabu mara tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ile nguvu ikuingie ujifungue salama katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Yes.